Kwa majina naitwa Paulo Hamisi Gumsani, ni mwenyekiti wa Mbalizi Unity, kundi hili ambalo ni la vijana wa bonde la Mbalizi. Kwa kifupi tulikuja kwa ajili ya kutembelea hospitali hii ya Ifisi kuja kuwaona wagonjwa kama matendo ya huruma au kama ibada, kwa sababu moja kati ya malengo yetu katika grupu ni pamoja na kufanya kuwaona wahitaji. Kwa hiyo tumekuja hapa, tumewaona wagonjwa, lakini kile kidogo tulichokiandaa, tulichokuwa nacho, tunamshukuru Mungu, wagonjwa wamekipokea. Tumekuja sisi ni kikundi cha Mbalizi Unity, vijana wa Mbalizi hapo ambao wanaishi bonde la Mbalizi. Tumekuja kuwaona kwa maana ya kuhakikisha kwamba tunakuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunawaona kwenye hali hii ambayo mko nayo kwa sasa. Tunatanguliza pole sana, lakini kwa namna ya pekee tunamshukuru Mungu, bado uhai bado upo. Tunaamini Mungu ndio atatenda kadiri ya uwezo wake na mtarudi kwenye hali ya kawaida. Mungu awasaidie katika hali mlionayo ya kuumwa. Najua kwa sababu mko kwa wataalamu zaidi, najua mtarudi kwenye hali ya kawaida. Poleni sana. Kwa hiyo katika muktadha huo tumekuja, lakini hatujaja bure. Kadiri Mungu alichotujalia tutapita kila mmoja, mtapata chochote.
Kwa majina naitwa Nestor Masalu, ni quality officer wa hospitali ya Mbalizi. Kipekee nichukue fursa hii kwa niaba ya uongozi mzima wa hospitali kuwashukuru wanakikundi cha Mbalizi Unit kuweza kutembelea hospitali yetu na kuweza kuona wagonjwa waliolazwa katika hospitali yetu. Kipekee ni jambo la kushukuru sana, maana ni wachache ambao wanaweza wakafikiria hilo, kuja kuwaona wagonjwa wenye uhitaji na kuweza kuwashika mkono kwa chochote. Ni kidogo, lakini kitawasaidia aidha kwenye kununua dawa au kwenye kuwasaidia kwenye mahitaji tofauti tofauti wakati wakiendelea kupata matibabu kwenye hospitali yetu. Nichukue nafasi hii pia kuwakaribisha makundi mengine kama yapo ambayo yatakuwa na utayari wa kuweza kufika hospitali ya Ifisi kuweza kuwaona wagonjwa, maana tunapokea wagonjwa wa aina tofauti tofauti. Wapo ambao hawajiwezi kabisa, wanahitaji msaada wa vikundi tofauti. Wapo ambao tunapokea wagonjwa hawana ndugu, wengine wamepata ajali lakini hawana ndugu, wengine wanafika hawana uwezo kabisa hata wa kupata matibabu. Lakini ni waombe kama kuna makundi mengine yanaweza kufanya hivyo, basi tunawakaribisha waweze kufika hospitalini kwetu, hospitali ya Mbalizi, ili waweze kuwaona wagonjwa ambao watakuwa na uhitaji pia waweze kuwasaidia. Niwashukuru sana hasa katibu pamoja na mwenyekiti kwa kuweza kujiorganize na kuweza kufika kuwatembelea wagonjwa wetu na kuweza kuwashika mkono kwa chochote mlichokuwa mmekiandaa. Mungu awabariki sana, muendelee kuwa na moyo huo na Mungu ataendelea kuwazidishia pale ambapo mmechota. Asanteni sana.